Kwa mimi anakufuatilia. Mimi simuelewi.
Na yule Hamisi mume wa Aziza.
Mm.
Unajua binadamu kweli, binadamu wamebadilika. Na kila kukicha tunayaona mapya. Wanakwambia atakayedumu duniani ataona mambo mengi sana duniani. Umesikia?
Mm.
Na katika dunia hii binadamu tumegawanyika mafungo mawili. Kuna wale wenye wa roho ya kishetani, kuna wale wa roho ya kimungu.
Mm.
Na dunia jinsi inavyokwenda, wenye roho za kishetani huwa wanakuwa wengi sana kuliko wenye roho za kimungu. Ninaposema wenye roho za kimungu ni wale wenye utu, wale wanaoelewa binadamu, wale wenye wanajua haki za binadamu ni zipi. Hao ni wadogo sana katika hii dunia. Na wakati mwingine watu kama hao huwa wanapigwa vita sana duniani na kuonekana kwamba ni watu wenye roho nzuri wenye kusaidia. Kama mfano yule mke wa huyo Hamisi, yule Da Aziza. Yule Da Aziza yule ana roho ya kimungu, ana moyo wa kusaidia, lakini amepata mkosi wa kuwa na mume mwenye roho ya kishetani. Lazima hizi nguvu mbili huwa zinapambana na huwa hazikai sehemu moja. Ni kama usiku na giza, ni kama nuru, ni kama mwanga na giza. Umesikia huko? Ni vitu viwili haviwezi vikakaa sehemu moja. Na kwa sasa nyoyo za watu zinabadilika usiku na mchana kutokana labda na matukio yanatokea duniani. Kuna watu ambao wengine labda ni wanafanya uescrow, wanafanya usaliti ambao unatumia watu wengine wanakuwa na roho mbaya. Kuna wengine labda ndio hivyo tena, roho za asili, roho mbaya za kishetani. Ni kuelewa kwamba binadamu ndivyo walivyo. Na hatuwezi tukaishi katika dunia ya watu wazuri tu. Maisha ya duniani hayawezi yakawezekana. Lazima pawe wazuri na wabaya. Na vile vile hatuwezi tukaishi katika dunia ya watu wabaya tu. Hivyo maisha ya duniani hayawezi yakawezekana. Sasa Mungu ana sababu zake kuumba dunia na kuweka binadamu tofauti. Na ndio maana baada ya kuona kwamba aliumba binadamu tofauti, akatuma manabii ili waje kuwakumbusha binadamu kwamba kuna maisha ya baadaye. Umesikia mwanangu? Sasa ni wachache wanaoelewa kwamba kuna maisha ya baadaye. Wengi wao wanachukulia kwamba labda maisha yanaishia hapa hapa duniani. Na wako ambao wanaopata mitihani wanamsahau Mungu wao na wenyewe wanaingia katika roho za kishetani. Sawa? Pamoja na matatizo yote, najua sana kama mwanangu, wakati mwingine roho inakuuma, wakati mwingine unalia, unahuzunika na nini, lakini mimi nakuomba kila siku daima, yule ambaye atakayekufanyia ubaya mrejeshee uzuri. Umesikia? Usiwe katika watu wenye kurudisha kisasi, kwa sababu asili ya kisasi mara nyingi sana huwa inaendeleza ubaya, na tunaambiwa kwamba ubaya hauna kwao. Kuna watu ambao tunatembea wanatutemea, wengine wanatutukana mama, kama yule dada pale, yule dada kama ndo nane yule, sijui da Nusra yule, siku ile unajua tumepita pale katutukania bure, wala vile hatujamfanya kitu. Umesikia huko? Ndio binadamu walivyo wao. Kwa hiyo waelewe, kesho kesho kutwa utakapokuwa hata mtu mzima, utakapokuwa kwako, usiwe mwenye kulipiza kisasi. Yaani wewe uwe unatia Mungu wako mbele. Atakayekufanyia dhuluma, atakayekufanyia ubaya, wewe mkabidhi Mungu. Fimbo ya Mungu mwanangu haisemi, lakini inaumiza sana. Umesikia? Inashinda na wewe kumtukana mtu kwamba unamrudishia, inashinda wewe kumfungisha mtu, inashinda sijui wewe uende kamroge mtu sijui, Wewe ukifanyiwa dhulma, nenda kwenye msala, mlilie Mwenyezi Mungu. Na Mungu, dua ya wenye kudhulumiwa huwa ikawii mwanangu. Umesikia? Binadamu elewa kwamba wenye roho za kishetani ni wengi kuliko wenye roho za nini? Za kimungu.
Baba, nashukuru kwa usia wako pamoja na kwa dunia inachosha kweli.
Ndiyo inachosha mwanangu, ndio hivyo. Hapa duniani tunakuja kuchoka, akhera ndipo tutakwenda kupumzika. Umesikia mama? Hapa duniani ni mateso, ni misukosuko, ni haya na yale. Hata uwe tajiri vipi, lazima utapatana na mitihani. Peponi peke yake ndio tutapata starehe, hatutobogodhiwa, hatutapata matatizo ya aina yoyote. Kule tuna starehe sisi. Alafu na sisi ambao tuko vipofu tutaona huko peponi tutakuwa vizuri. Haujasikia ile nyimbo uko peponi? Umeshasikia? Unaijua? Uko tutatulia bila kunyanya. Haujui kuimba? Uko tutatulia bila kunyanyasika, tutafurahia bila kuhuzunika, Mola atakuomba tu kutoka moyoni, tujalie tuingie peponi ya Allah. Tu tunaomba mwisho mwema, peponi ni kuzuri. Umesikia mamangu? Hebu angalia kama hii chakula kijawiva.
Na mwanangu,
Kuna kitu nataka kukuuliza, lakini naomba unisamehe.
niulize, kwani mimi nawe kuulizana mpaka uombe msamaha?
Nataka kukuuliza, kwa nini wapendaga maskini? Na kwa nini wapendaga kuwasaidia?
Yaani sikufiche, laiti ningejua kama nizo yaani na maswali yako singekuja hata
Mama, ujue kama tukisaidia maskini tunapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuwasikilie huruma, tuwasaidie.
hivi. Nikuulize swali, wewe una yangine maongezi kabisa katika hii nyumba?
Ona kama sisi Mungu ametujalia, tuko na nguo, tuko na chakula, tuko na nyumba. Wale hawana hata chakula, tuwasaidie.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie mwanangu, sawa? Wewe ni kipenzi changu sana, si unajua mwenyewe, lakini kwa maongezi yako na hizo kauli zako hatutaelewana. Acha nikwambie kitu kimoja na kukumbushe, sawa? Hii nyumba, mali, hizo nguo zinasema, chakula, vyote tumeipata kwa sababu ya nguvu za baba yako, sawa? Unaona mara nyingi kama baba yako anataka kazini, mara amaliza hata siku mbili hafiki hapa, unaona, unasikia? Unakumbuka mwenyewe? Laiti angekuwa mzembe mzembe kama ule mtoto na baba yake, asingepata vitu kama hivi. Sawa, na sisi tungekuwa maskini, lakini kwa sababu, nisikilize kwanza leo.
Unaona baba
Lakini kwa sababu baba yako ana bidii na juhudi ya kutafuta, anajua cha anatafuta, ndio maana tumepata hivi vyote. Sawa. Usipende sasa kuniambia maneno ya ajabu ya ajabu ya kuchokesha akili. Kumbuka hapa ndani wewe ni mtoto na utaendelea kuwa mtoto, na mtoto kamwe hawezi kukua akazidi wazazi wake. Kila siku sisi tumekutangulia kuona jua, sawa? Hicho kitie akili, kifahamu, jua kwamba sisi wazazi wako lazima ufuate sheria zetu.
mama, nisamehe, lakini usipimanishe baba na ule kipofu. Baba anaona, yeye haoni, hawezi kufanya kazi. Na ule binti yake angali mdogo, atatumika aje?
Sawa, mimi nakuelewa. Sawa. Lakini sasa pointi kubwa hapa haswa, Wewe na ule kipofu mna undugu gani? Hamna undugu wa ukoo, hamna undugu wowote, lakini unang'ang'ania, unamsikilia huruma kwa sababu gani?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema tusaidizane katika hii dunia. Ukisema sio ndugu kweli utakuwa umekosea. Wale ni wanadamu na sisi ni wanadamu. Wale ni Waislamu na sisi ni Waislamu. Na Mungu amesema hakika Waislamu ni ndugu.
Sawa, nisikatai. Sawa, mimi nakubali na wewe. Yaani kenye kiko hapa, tofauti zetu sasa, hadhi zetu ndo haziendani. Sawa, wale ni wamaskini, hawezi tukawa wa ndugu. Unanielewa?
Mama, usisahau kama na sisi tulikuwa maskini. Usisahau.
Sawa, mtoto wangu mimi nakuelewa. Lakini hata nikwambie kitu kimoja chenye nilikuwa ufahamu. Unajua kitu kikubwa haswa cha sisi kukufanya kukukataza kuwa karibu na wale maskini. Nataka nikwambie sasa. Unajua hawa maskini, umaskini ukiwa mwingi unakuwa yaani anageuka kwa mchawi. Yaani maskini wale anaweza kupata sumu maji ukafiri mbali, unasikia? Wale wa maskini wengi wao unakuta ni wachawi, yaani wawanga wale wenyewe wanaruka hewani, unasikia? Ndio maana sitaki mwa karibu nao, wale ni wengi wao ni wachawi. Kwanza wote. Sawa?
Mama,
Wale ni wachawi, unaweza kupata vitu vibaya, sumu kafa. Ndio maana nakwambia sitaki usogeleane nao, ndio maana kubwa haswa. Kwa sababu sisi tulikutangulia kuona jua, tunajua wao watu. Yaani wanakuwa na roho mbaya mpaka na inapindukia inakuwa uchawi. Wanaanza kuroga sasa.
wewe mbona umeumwa mwezi mzima? Maradhi yanatoka kwa Allah.
Wenda ni hao walituangia, wameshaona. Yaani wanaweza kuwa ni hao wao. Mimi nimeumwa mwezi mzima niko ndani. Lakini wenda ni hao wao wameniroga. Utajuaje?
Si baba amekutoaga na wewe ulikuwa maskini, maskini sana.
Wewe hadi wewe.
Mamangu, na mimi mlikuwaga maskini, kwa hiyo mmerogaga wangapi? Mbona nasikia kwa bibi walikuwa maskini. Kwa hiyo bibi ameroga wangapi?
Ali, Ali, unataka kunipanda kichwani? Unataka kunipanda kichwani? Mimi nimekuja hapa ili tuongee. Unaanza kumtukana mamangu. Mpaka unamtusi mamangu. Wewe, ngoja baba yako atakuja. Yaani
Mamangu, sema maskini ni warusi.
kwa hiyo na mama yangu mzazi unamtusi.
Kumbe
Kwa hiyo namtusi hadi mama yangu.
sema kwa maskini na yeye.
Alikuwa maskini lakini alikuwa hatuna kipofu. Mama yangu alikuwa mzima, baba yangu alikuwa mzima, wote walikuwa wanaona, lakini ule ni kipofu.
Mamangu, siwe ndio umesema maskini wa maskini ni warusi.
Kuna tofauti ya maskini mwenye anaona na tofauti ya maskini mwenye haoni. Ule ni kipofu, sawa?
Kila mtu ni binadamu na wale ni binadamu kama sisi.
Naona wewe kwenye unafika unaanza kunipanda kichwani. Umesahau kwa nini mamako? Mpaka unasubutu kupandisha sauti na unaniambia kama tuliroga wangapi? Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunaroga. Kwa hiyo wewe nakwambia iwe mwanzo na mwisho, iwe yani tarehe ya leo iandike katika akili yako, sawa? Iandike hapa. Iwe mwanzo na mwisho. Nasikia kauli zako za kipumbavu kama hizi. Unasikia? Na bahati yako ni juu kwa mtoto wangu, yani kipenzi. Laiti ingekuwa ni mwingine mtu anasubutu kunipandisha sauti na maneno ya urofa ya hivi, ningemnyongelea mbali.
Sawa, kama nimekosea naomba nisamehe.
Kwa sasa hivi msamaha huna nafasi, kwa sababu umemtukana hadi mama yangu mzazi na baba yangu, sawa? Yaani sitaki hata kuona, toka, nenda, toka. Yaani kwa sababu ya hiyo mpumbavu kipofu mtoto wangu niliyemzaa anasubutu kutukania mama yangu mimi.
Ya Rabbi, tusitiri,
Ya Rabbi tuhurumie.
utuokoe.
Mzee, mbona nakawia?
Nakuja. Na ulikuwa na kiu maji hayo.
Ni hatari.
La. Vipi?
Fresh. Mzee, kuna vitu nataka tuongee.
Sema niko tayari ndugu yangu.
So, hivi wewe mzee, una tatizo gani? Tatizo gani
Kuhusu
kuhusu?
nini?
Tizama miaka yako kwanza. Huku mwanaume kila kitu kuongea ongea, umbea zote, vitu vyote vidogo vikubwa vyote ni lazima ufikishe. Oh, ni kama hivi inaweza kuleta matatizo.
Sisikie vizuri.
Hajasikia vizuri.
Eti
So, hizi habari za Ali kusaidia ule kipofu, unamfikishia mzee ili unajua mzee ampendi. Sisi ni wafanyakazi mzee, jifikirie na wewe hivi vitu. Kazi yako sio kuleta ujumbe. Ujue kama percentage kubwa ya watu wenye wataingia mtoni ni juu ya ulimi. Punguza maneno mzee. Sio ati kama niko na kukosea adabu sana.
sawa,
Hey, kiukweli.
nikwambie kitu. Umbea wewe unasema wewe umbea. Umbea una faida. Umbea ndio kazi yangu. Sawa. Umbea ndio unanipatia chochote. Umbea unanipatishia kitu. Nikileta habari hapa kwa mzee napata soda. Sawa. Na hiyo ndio kazi yangu. Hiyo usijaribu kufatana na mimi juu ya hiyo.
Mzee,
Ukifatana na mimi juu ya hiyo utakuwa unatafuta kujaribia maisha yako.
hii dunia ni kupita. Kesho mimi, wewe, si wote tunakufa, tunarudi kwa Mola wetu.
Hiyo ni kawaida.
Hiyo mbea uko najaribishia mambo huko mbeleni, unajitolea baraka.
Kufa.
Jifunze kaka, mimi siku gani mshina nafanya umbea?
Sasa wewe nimeshakwambia umbea ndio kazi yangu. Na umbea ndio
Niambie, wewe hauoni kama vile ule mtoto anafanya ni vizuri? Lakini
ananipa kitu. Sasa mtoto anafanya ni vizuri. Lakini sasa mzee ameshanambia nisione kitu nikakinyamanzia. Ikiwa nitakiona kitu nikinyamanzie, Tunakwenda mimi na yeye njia moja. Na unajua na mimi niko hivi mpeke, ninakuwa na watoto na wajukuu.
Mzee, pana uongo wa kheri, pana uongo wa kheri.
Sasa nikishafukuzwa kazi.
Kama unajua ukimdanganya sijaona kitu, unastiri ngapi? Ali haingii matatizo, mimi siingi matatizo.
Wewe sikia nikwambie, achana na hiyo juu yangu. Sawa, achana na mimi. Achana na mimi kabisa. Kwa maana hii ndio kazi yangu. Nimeshakwambia. Sijui ndio nifanzie, ndio inanipa kipato. Kazi fanye hivyo maana hata kazi hapa nafukuzwa. Unaona? Ndio hivyo.
Mimi niko nakuhusia tu, lakini ujue penye uko naenda si.
Uhusia wako si mbaya. Si mbaya. Lakini unajua kazi ninatumika hapa ni hiyo hiyo. Bali hata ukiona hapo isitoshi. Sawa, usutwa ni mzuri. Hata wanakuambia usutwa wanaona usutwa ni mzuri na unaponesha.
Sasa basi, mimi naona naweza nikasema, lakini hautanisikia kama ndo wapi uko. Unaona usito ni mzuri, siwezi kubadilisha. Basi ndo nimetaka.
Tajiri mwenyewe acha sasa tuongee kinani kisiri si wenyewe. Tajiri amesema hataki mtoto wake afanye nini?
Sawa
Tumekosewa kupigwa juzi juu ya nini? Si juu ya hivyo.
sawa sawa sawa, nimesema.
Basi ndio hivyo, tuendelee hivyo.
Endelea na kazi yako.
Sawa, asante.
Sawa.
Hayo baki. Na kweli. Naingia ndani.
Wazee wa hizi siku.
Ya Rabbi, sitiri.
Ya Rabbi,